Katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo unaoletwa kwako na Doreen Mwara kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Mifumo ya upepo inaendelea kuonyesha viashiria vya upepo mkali hususan katika mwambao wote wa pwani ya kaskazini na kusini unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2. Hivyo Mamlaka ya Hali ya Hewa inapenda kutoa tahadhari ya vipindi vifupi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika mwambao wa pwani yote ya kaskazini na kusini. Pamoja na tahadhari hii, Mamlaka ya Hali ya Hewa inapenda kutoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika mwambao wa Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa. Hivyo wananchi mlio katika maeneo haya yote mnaombwa mchukue hatua stahiki, hususan wale wanaotumia vyombo vya usafiri katika maziwani pamoja na baharini. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo kwa mkoa wa Kagera pamoja na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu kwa jumla yenye hali ya ubaridi wa wastani. Hata hivyo, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Njombe kwa nyuzi joto 8. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo kwa mkoa wa Kagera pamoja na Mara kutarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Visiwa vya Pemba na Unguja kutarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu kwa jumla yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada. Usiku mwema.